Niwasalimie katika jina takatifu lenye nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo, na nataka niwakaribishe katika kipindi hiki ambacho leo tena kipo tayari kwa ajili yako katika asubuhi ya leo, nikiwa najua kwamba kwa neema ya Mungu umeweza kuamka salama na umeamka ukiwa mshindi kabisa. Nataka leo tushirikiane ujumbe wa neno la Mungu ambao unapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 22 mpaka mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 22 mpaka mstari wa 26, ambapo maandiko yanasema, makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Na akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka ndugu msikilizaji, tena tuzungumze katika neno la Mungu asubuhi ya leo juu ya uweza wa nguvu za Mungu uliomo katika kumsifu Mungu. Uweza wa nguvu za Mungu uliomo katika kumsifu Mungu, au unaoambatana na kumsifu Mungu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Unajua, jambo moja nataka nianze kukuonyesha na ulione ni kwamba sisi tunaoishi katika ulimwengu wenye ukomo, kwa maana kwamba ni wanadamu, tuko katika asili ya binadamu, tuna ukomo, fikra zina ukomo, uwezo wa kutenda mambo una ukomo, uwezo wa kujua una ukomo na kadhalika. Hatufahamu kwamba vitu ambavyo havina uhai huwa vinasikia mbele za Mungu. Mungu akiwa anafanya jambo au jambo la kimungu likiwa linafanywa, hata vitu ambavyo sisi katika uelewa wetu wenye ukomo tunadhani havina uhai na havina uwezo wa kusikia wala uwezo wa kuonyesha mwitikio wowote, havina uwezo wa kuonyesha response yoyote, wakati Mungu akiwa anafanya jambo au jambo likiwa linafanyika, sisi tunadhani kwamba vimekufa, havina uhai, havina uhai kabisa. Lakini nataka uanze kujua kwamba kwa Mungu kila kitu ambacho alikiumba kina uhai kwa mujibu wa mtazamo wetu au hakina uhai kwa mujibu wa mtazamo wetu. Vyote mbele za Mungu vina masikio, vyaweza kusikia, vyaweza kuelewa, vyaweza kuitika Mungu akielekeza jambo. Jina la Yesu libarikiwe. Maandiko yanasema kulikuwa na tukio ambalo Paulo na Sila walikwenda katika eneo au jimbo la Makedonia. Wakiwa kule wakaenda kwenye mji mkubwa wa jimbo hilo ulikuwa unaitwa Filipi. Na hapo wakiwa wanatafuta fursa za kuhubiri Injili, wakatokea kukutana na binti mmoja kijakazi ambaye alikuwa ana pepo la uaguzi. Akawa anawasifia kwa kusema hawa ni watumishi wa Mungu wanaowahubiria habari ya mema. Akafanya hivyo mara nyingi, lakini siku moja Paulo akachukia, akakemea lile pepo la uaguzi na la utambuzi lilikuwa linanena likiwasifia kwa nguvu ya kipepo ndani mwao. Akalikemea, akaliamuru kuondoka, na likamtoka binti yule. Kumbe yule binti ni biashara ya watu. Uaguzi wake ulikuwa unasababisha utajiri kwa watu baadhi wakubwa katika mji. Kwa mji ukataharuki, watu wakaleta vurugu nyingi, wakapigwa Paulo na Sila, wakaitiwa makadhi, wakahukumiwa kufungwa gerezani mara moja muda huo huo. Wakiwa gerezani, bila shaka wakifikiri la kufanya, baadaye Roho Mtakatifu akawafunulia, maana Biblia inasema walikuwa wakiomba, Roho Mtakatifu akafunulia jambo linafaa hapa, imba. Walipopata ufunuo wa kuimba ndani ya lile gereza, gereza limefungwa, ulinzi ni ulinzi makini sana wa uhakika, lakini pia kule ndani wao wenyewe wamefungwa pia mikatale miguuni mwao. Wakaimba, wakaimba kwa ufunuo wa Roho, wakaimba, wakaimba, wakazidi kuimba. Wakati wanaimba, nguvu za mbinguni zikashuka, ambazo kwa kawaida huambatana na nyimbo za kumsifu Mungu. Ziliposhuka zikahuisha vitu vyote vilivyokuwa eneo lile, kiwemo na gereza lenyewe na misingi yake na makufuri yake, vikaanza kucheza. Wakati vinacheza, katika mtazamo wa akili zetu zenye ukomo tunaliita tetemeko, lakini katika mtazamo wa kiroho viliungana na nyimbo za mbinguni. Gereza likajiunga na uimbaji, likaanza kucheza, kufuri nalo likacheza, mlango ukacheza, vikafurahia uimbaji ule. Siniulize kwa nini tunasema vinafurahia. Nataka nikwambie hivi, vitu vyote vinasikia sauti ya Mungu. Mungu alipoamuru upepo utoke baharini ulete kwale kwa wana wa Israeli, upepo ulileta kwale na walikuja. Kwa sababu upepo tunauita hewa isiyo na uhai, lakini ulisikia sauti ya Mungu na ukatekeleza maelekezo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Upepo ulipovuma kugawanya bahari ya Shamu uliamriwa, na upepo hauna uhai, lakini kwa kuwa Mungu amesema ulisikia. Musa alipoinua fimbo, upepo ukaelewa maelekezo, ukajua umepewa maelekezo kufanya jambo fulani na ukalifanya. Jina la Yesu libarikiwe. Wakati wa mifupa mikavu aliyosema Ezekiel, Biblia inasema aliamuru mifupa iliyokufa tena ikakauka, lakini akasema iambieni mifupa lisikilizeni neno la Bwana. Mifupa akasikia neno la Bwana, kaanza kuungana kama ilivyoelekezwa. Baadaye miili ilipolala jeshi kubwa, akaambiwa tena tabiria upepo uje. Upepo ukatabiriwa, ukalisikia neno la Bwana ukaja. Kwa hiyo usiseme havisikii. Na mimi nasema kulitokea mtikisiko mkubwa kwa sababu nguvu ya Mungu ilishuka katika uimbaji, ikaambatana na uimbaji, vilivyo hai na visivyo na uhai vikaanza kujisikia kucheza. Jengo la gereza likaanza kujisikia kucheza. Jina la Yesu libarikiwe. Milango ikajisikia kucheza, makufuri yakajisikia kucheza, mikatare kule chini miguuni na ikajisikia kucheza. Wakati Paulo na Sila wanaimba, mikatare nayo inacheza, kufuri linacheza, kuta zinacheza, jengo zima linacheza. Kumbe linavyozidi kucheza yanafunguka, yanafunguka, mikatare ikadondoka chini. Jina la Yesu libarikiwe. Kufuri likafunguka, mlango ukacheza, ukaachia, ukaweka gereza lote wazi, likafunguka. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka nikuhakikishie kwamba ndugu yangu, shetani amekudanganya. Umepata shida, umekalia kuhuzunika, umekalia kusikitika, unafikiri kuna majibu kwenye kusikitika. Tatizo halitatikiswa na kusikitika. Shetani na mapepo hayatatishwa na machozi unaolia. Kulia hakutatisha chochote. Upinzani unaokutana nao hautatishwa na kwamba unasikitika, hautatishwa na kukata tamaa, hautatishwa na kusema umechoka, lakini utatishwa na nyimbo utakazomwimbia Mungu na utukufu utakaomshangilia nao Bwana. Ndio maana Biblia inasema kwamba furahi wewe uliyetasa usiyezaa. Haisemi sikitika, haisemi jiue wewe kwa sababu huzai, jiue wewe kwa sababu huzai, sikitika. Haisemi kwa sababu huzai, huzunika. Inasema furahi wewe usiyezaa, kwa sababu watoto wake aliyeachwa ni wengi. Jina la Yesu libarikiwe. Inasema furahi, hesabuni ni furaha tupu mkiingia katika majaribu mbalimbali, mkiangukia katika majaribu ya namna mbalimbali.
Maana yake haizungumzi kufurahia majaribu. Inazungumza kupiga majaribu kwa silaha ya furaha. Nataka kuanza kuelewa. Mungu anaposema furahi unapoangukia katika majaribu mbalimbali, hamaanishi ufurahie majaribu. Anamaanisha chukua silaha ya furaha, uyapige majaribu, uyagonge majaribu, uyasambaratishe majaribu kwa silaha ya furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Jua tumbo halijafunguka, piga roho ya utasa kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya changamko la moyo, kwa njia ya furaha. Unakuwa unaipiga, unaisambaratisha roho ya utasa. Jina la Yesu libarikiwe. Maana kila kitu kitatikisika na roho ya utasa itaachilia yenyewe. Na ndio siri alitumia Yehoshafati. Yehoshafati alimwomba Mungu, vita ni kubwa asiyoiweza. Roho akasema imbeni. Imbeni, kuna nguvu katika kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Imbeni. Wakati wanaimba, kilichotokea hakijulikani. Hali isiyo ya ulimwengu wa roho ikaelewa. Hali fulani ikawaingia wale maadui, akili zao zikapinduliwa, mtazamo wao ukapinduliwa, wakaanza kuonana wao ndio maadui kwao. Ndugu na ndugu wakaonana ni maadui, watu wa jeshi moja wakaonana ni maadui, wakapigana, wakauana, wakamalizana. Wakatumia jambo lile la furaha na kuimba wakati wa vita kama silaha ya vita. Maana kuna nguvu kubwa ya Mungu inayoachiliwa wakati wa kumwimbia Mungu ndani ya matatizo, ndani ya changamoto, ndani ya vita. Tunapoimba si kwamba tumefurahia vita. Tunapoimba maana yake tunatumia silaha ya furaha na silaha nyimbo za kumsifu Mungu kupigana vita. Na vita tunashinda kwa wepesi, kwa sababu silaha tuliyotumia sio silaha ya duniani. Tumetumia silaha ya mbinguni, silaha ambayo ina uwezo mkubwa katika Mungu. Na mimi naomba, kama ulikuwa unahuzunika, ulikuwa unalia, ulikuwa umekata tamaa, usidhani hiyo ni silaha. Ulikuwa unavuta huruma za watu, ulikuwa na manunguniko, usidhani hiyo itakusaidia. Kudai na kudai na kulalamika, usidhani hiyo itakusaidia. Hiyo sio silaha. Changamka moyo, furahi, mwimbie Bwana, utaona vitu vinatikiswa. Waliokudhulumu wanakurudishia, waliokuchukia wanakupenda, wanakugeukia, waliokudharau wanakuheshimu. Ulipokuwa umeshuka na utajiona Mungu na nguvu ya sifa za Mungu inaanza kutoka kule chini, inaanza kuleta juu. Vilivyopotea kutoka kwako inaanza kuvirudisha, unaanza kuona vinakuijilia tena unapoanza kuchangamka, maana ni silaha inayovivuta vilivyopotea na kuvirudisha kwako katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Mungu akubariki kwa ujumbe huu. Tembea nao, ujumbe huu ukusaidie, ujumbe huu ukubadilishe mtazamo juu ya mambo. Utaanza kuona ushindi wa Bwana unavyokutembelea na baraka ya Mungu inapokutembelea kwa kiwango hujawahi ku experience kwenye maisha yako. Tuombe. Baba Mwenyezi, naomba katika jina la Yesu, wasikilizaji wangu ambao wamenisikiliza na kunitazama katika kipindi hiki, wanapopokea ujumbe huu na kuingiza kazini, naomba kwa imani na achile neema na achile nguvu inayowezesha kusifu. Mahali pa huzuni paje furaha, mahali pa sikitiko paje changamko la moyo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Na haya uwe silaha inawarejeshea ushindi walikuwa wameupoteza, katika jina la Yesu, amen.